Taarifa kwa umma. TAKUKURU yachangia miradi nane yenye thamani ya shilingi milioni 253 na laki tatu kujengwa katika ubora unaotakiwa. Uzuiaji rushwa. Katika eneo la uzuiaji rushwa limegawanyika katika maeneo makuu matatu. Eneo la kwanza ni ukaguzi wa miradi ya maendeleo. Tuna eneo la pili ambalo ni uchambuzi wa mifumo, lakini tuna eneo la tatu ambalo ni la TAKUKURU Rafiki. Katika eneo la uzuiaji rushwa tunalenga kupunguza vitendo vya rushwa katika maeneo mbalimbali ya kwenye miradi ya maendeleo, lakini katika maeneo ya utoaji wa huduma. Ukaguzi wa miradi ya maendeleo. Kwa kipindi cha kuanzia mwezi Oktoba hadi Disemba 2024, TAKUKURU mkoa wa Mtwara iliweza kukagua miradi ya maendeleo 28 yenye thamani ya shilingi bilioni 10 laki 9 18 855 445 katika sekta za elimu, afya pamoja na miundombinu. Kati ya miradi hiyo, miradi nane yenye thamani ya shilingi milioni 253 na laki tatu ilikutwa na mapungufu madogo madogo. TAKUKURU tulishauri namna bora ya kurekebisha miradi hiyo, na hii ni kama ilivyo kwenye kiambatisho namba 1. Ushauri na mapendekezo yaliyotolewa yalitekelezwa na miradi yote nane imejengwa katika ubora unaotakiwa. Kwa miradi yote nane baada ya utekelezaji wa ushauri na mapendekezo imejengwa katika ubora unaotakiwa. Eneo la pili ni eneo la TAKUKURU Rafiki. Katika kipindi hicho hicho tulifanya programu ya TAKUKURU Rafiki katika wilaya ya Newala kwenye kata ya Malatu. Na katika programu hiyo kulikuwa na kero ambazo ziliibuliwa na wananchi, na kero mojawapo ilikuwa ni kero ya ukosefu wa maji. TAKUKURU wilaya ilikaa na wadau ambao ni RUWASA, na kikao hicho kilikuwa cha kuweka mikakati ya kuweza kutatua hiyo kero ya maji. RUWASA waliweza kutatua kero hiyo ya maji, na kwa sasa wananchi wanapata huduma hiyo ya maji na maji yanatoka kwenye mabomba. Vile vile kupitia programu hii kwa ushirikiano na wadau, kero 9 zilizotolewa katika kata tatu zimetatuliwa kama ilivyo kwenye kiambatisho namba 2. Na tatu ni chambuzi za mifumo. Tuliweza kufanya chambuzi za mifumo, na chambuzi hizi zilikuwa zinalenga kwenye kubaini mianya ya rushwa katika mifumo ya utendaji ili kujadili na kuweka mikakati ya kuzuia rushwa. Mfano, TAKUKURU tuliweza kufanya uchambuzi wa mfumo kwenye mikopo ya asilimia 10 ya wanawake, vijana na watu wenye mahitaji maalum. Baada ya kufanya uchambuzi huo ambao tulifanya katika halmashauri ya mji wa Nanyamba, tuliweza kukaa vikao. Baada ya kukaa kikao kile tulijadiliana yale ambayo tuliyabaini kwenye uchambuzi, na halmashauri iliweza kusimamia na mapendekezo yote yaliweza kutekelezwa, na mapendekezo hayo yaliweza kuzaa kurudishwa kwa shilingi milioni 12 laki tisa na sabini na sitini na saba elfu. Kwa hiyo baada ya kukaa kikao, baada ya kufanya washa, fedha hizi ziliweza kurudishwa na wale ambao walikuwa wamekopeshwa. Kadhalika, kwa kipindi cha kuanzia Oktoba hadi Disemba 2024 tulifanya kazi tano za uchambuzi wa mifumo. Chambuzi hizo zilihusu uondoshaji taka ngumu ngazi ya kaya katika manispaa ya Mtwara, Mikindani, ukusanyaji na uwasilishaji wa mapato ya ushuru yatokanayo na mauzo ya korosho katika halmashauri ya mji Nanyamba, upatikanaji na usambazaji wa pembejeo kwa wakulima wa korosho katika wilaya ya Newala, mfumo wa malipo kwa wakulima wa zao la korosho wilayani Nanyumbu na utoaji wa huduma za afya kwa wagonjwa wa nje katika wilaya ya Masasi. Hizo ndizo chambuzi za mifumo ambazo tulizifanya. Pia zilifanyika washa mbili zinazotokana na uchambuzi wa mifumo wa manunuzi ya dawa, vifaa tiba na vitendanishi kwa njia ya mshitiri prime vendor na utoaji wa huduma katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mtwara ya Ligula. Mapungufu yaliyobainika yaliwekewa maazimio na yamerekebishwa kama inavyo.
Onekana kwenye kiambatisho namba 3. Eneo lingine ni eneo la elimu kwa umma. Kwa upande wa uelimishaji umma tumeimarisha klabu za wapinga rushwa 59 zilizopo katika shule za msingi, sekondari na vyuo. Tumefungua klabu tano za wapinga rushwa. Tumeendesha mikutano ya hadhara 34, tumefanya semina 40, onesho moja, vipindi vya redio na uandishi wa makala 10 na mjadala mmoja. Na kwenye elimu kwa umma tunalenga kwenye kupunguza vitendo vya rushwa kwa kushirikiana na wadau mbalimbali. Tunashirikiana na wananchi, tunashirikiana na watumishi, tunashirikiana na waandishi wa habari na wadau wengine, lakini lengo kubwa ni kupunguza vitendo vya rushwa. Eneo lingine linalofuata ni eneo la uchunguzi na mashtaka. Katika eneo la uchunguzi na mashtaka tulipokea malalamiko 88, na kati ya hayo malalamiko 41 yalikuwa ya vitendo vya rushwa na malalamiko 47 yalikuwa siyo ya vitendo vya rushwa. Malalamiko yote ambayo yanahusiana na vitendo vya rushwa, uchunguzi unaendelea na hatua stahiki zitachukuliwa baada ya kupata ushahidi. Na malalamiko 47 ambayo hayahusiani na vitendo vya rushwa, wahusika wameshauriwa. Katika eneo la pili la mashtaka tuliweza kufungua kesi tisa kwa hicho kipindi cha kuanzia mwezi wa 10 hadi Disemba 2024 tulifungua kesi tisa na watuhumiwa walifikishwa mahakamani. Mikakati ya Januari hadi Machi 2025. Kwa kipindi cha kuanzia Januari hadi Machi 2025 tutaendelea kuhakikisha kwamba tunazuia vitendo vya rushwa na ubadhirifu katika makusanyo ya mapato ya ndani katika halmashauri zetu. Tutakagua miradi ya maendeleo ili kuhakikisha kwamba inajengwa katika ubora unaotakiwa, lakini pia tutaendelea kuelimisha makundi mbalimbali wakiwepo wananchi, watumishi na wadau wengine, na lengo kubwa ni ili kuzuia na kupunguza vitendo vya rushwa. Nitoe wito, TAKUKURU mkoa wa Mtwara inaendelea kuwapongeza na kuwashukuru wananchi na wadau wote kwa ushirikiano. Tunapoelekea katika kipindi cha uchaguzi mkuu, uchaguzi wa viongozi wa mwaka 2025, tuendelee kushirikiana ili kupata viongozi bora wasiojihusisha na vitendo vya rushwa kwa maendeleo ya Mtwara na maendeleo ya taifa kwa ujumla. Nawashukuruni sana kwa kunisikiliza. Asante.